Na Paulo Mtume anaendelea akisema katika somo hili la pili, katika hii ya ujasiri, Paulo alivyokuwa jasiri katika fadhila ya ujasiri, kwamba mimi, nyinyi ni mashahidi na Mungu ni shahidi, hatukuwa mzigo kwa namna yoyote kwenu. Mchana tuliwahubiria neno la Mungu, usiku tulifanya kazi ili tusiwe mzigo kwenu, ili tusiwe mzigo kwenu. Kwa hiyo tunakumbushwa wahitimu kwamba msiwe mzigo kwa jamii. Au sijui unamaliza chuo hata kwa hatua yoyote ile, unaenda tena kuishi na familia yako, alafu anaomba vocha pale. Huo ni mzigo, ni mambo ya aibu sana. Paulo Mtume anasema eti mtu umehitimu Mwecau chuo kikuu, alafu asubuhi unaamka unasema mama naomba vocha. Shame on you. Sasa Paulo Mtume anatukumbusha kwamba hatukuwa mzigo kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tusiwe mzigo kwa jamii. Tusiwe mzigo kwa jamii na wala tusiwe mzigo kwa taasisi. Hatupaswi kuwa mzigo kwa taasisi. Tunatakiwa tulete nafuu, hata ikibidi kufanya kazi usiku na mchana. Wengine hapa watahitimu, hata itafika asubuhi muda wa kuamka hajui mpaka akumbushwe kwamba sasa muda mbona umefika wa kuamka, utaamka saa ngapi? Na hakuna kitu alichofanya. Mchana amezurura, usiku amelala. Mpaka asubuhi anakumbushwa kwamba muda wa kuamka. Kwa Paulo Mtume anasema msiwe mizigo nyinyi watawa, msiwe mizigo kwa utawa wenu, msiwe mzigo. Mimi sikuwa mzigo kwenu. Na anapoeleza hivyo sio anawatania, anasema nyinyi ni mashahidi na Mungu ni shahidi kwa hayo ninayoyaeleza. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaalikwa fanya kazi usiku na mchana ili tusiwe mzigo kwa wengine, kwa jamii, kwa taasisi. Lazima tukubali kufanya kazi usiku na mchana. Kufanya kazi usiku na mchana. Tusiwe wapita njia kwenye taasisi, tusiwe kama wasindikizaji kwenye taasisi au kwenye jamii. Sisi wenyewe tuwe wahusika kufanya kazi usiku na mchana. Hizi fadhila mbili ziendelee kutusindikiza kwa graduation yetu ya 17, patience na courage. Lazima tuwe na ujasiri wa ku confront the society, confront the society, kwamba wanapaswa. Tutai confront vipi? La mwisho, tunatumwa sasa mission, Injili hiyo ambayo tumesoma kutoka Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, muwe chumvi na mwanga wa ulimwengu, Lux Mundi, moto ya chuo chenu, kwamba nyinyi muwe mwanga, nyinyi muwe chumvi, muendelee kuikoleza jamii, na sisi tulio bado kwenye taasisi hii Mwecau University tuendelee kuwa chumvi, kukoleza yanayoendelea hapa na kuendelea kuwa na mwanga. Muwe mwanga wa ulimwengu na muwe chumvi ya